Bana, leo ni siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumanne, na tumekuja mitaa ya Usafini, tumekuja na watoto wa Usafini. Huyu ni Juma Lokole, mzee wa dread, amechange sasa hivi dread zake.
Wananiita Joe Boy. Joe Boy.
Joy Boy yule Nigeria Ndo namuiga
Joe Boy, yes. Yes, Junior. Si mwigi. Hii nilivyoweka hivyo watu ndio wananiita hivyo. Kwa hiyo sijamuiga. Mara wengine wananiambia nani yule nani yule mwingine yule Nigeria.
Yupi?
Asake. Sasa Asake zake ndefu, mi Joe Boy.
Asake. Lakini hizi zina kachumbari kama za Asake kweli.
Hizi mimi niliwekaga sasa rangi imeisha. Kwa hapa nataka niende kwa Mashalavu akanipige rangi moja hivi matata sana.
Mashalavu ndo mambo yake.
Masha anapaka paka rangi.
Lakini hizi
Yule mjuzi wa kila kitu, hadi kuiba ume za watu, sio shida zake.
Juma, umepiga style nyingi sana kichwani. Hii wewe unaionaje? Au ipi ni bora kwako?
Kwa sababu sijawahi kufanya hii style. Mimi waga napenda kusuka tu kawaida. Kwa hiyo nimeviweka hivi, maoni ya watu wengi, umependeza, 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 umependeza. Kwa hiyo nitakaa nayo kama wiki mbili tatu hivi, afu nitakuja nitarudi kwenye style na poteza poteza. Lazima nibadilike badilike.
Yeah, sure.
Nitakuja nitakata kabisa kwa wasishangae.
Big naona kafana Quavo, wanasema Quavo ule wa Migos. Umeona ile
Nikajua Nasibu.
Quavo, umemwona Quavo wa Migos? Ile style ya Big ile.
Namjua basi. Hii midread mirefu hivi.
Ya minguo ile.
Imempendeza sana. Kwa kazi yake inampendeza. Unajua Nasibu ni mtu ambaye watu wanamjua. Nasibu kama kinyonga. Nasibu akija hapa ofisini, kwanza mwanzo alikuwa anavaa masuti. Yaani ofisini akija ni masuti, amenyuka kila siku suti mpya. Baadaye akajipata Mansur. Sasa hivi ni makanzu kwa kwenda mbele. Yaani makanzu, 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 lakini akitoka nje ya geti hili la ofisi, basi hapa atakutilia madude yake yale makubwa makubwa, mamiatu, milaba, milegezo. Yaani ni mtu ambaye mpaka umzoee ndio utajua huyu yule Mnyamwezi sana kiukweli. Ukitaka ushare pale share unaupata. Ukitaka uganga pale uganga unaupata. Akuja na staili ya uganga, atakuja na staili ya uganga baba. Utachoka wewe. Yule mtu sio.
Kwa Bongo nani ambaye kidogo anaendaenda kwenye staili za Big kidogo?
Kibongo bado. Unajua wasanii wengi wa Bongo wamelala. Hawajui kutumia branding zao vizuri. Wanajua wanachojua wao ni kutrend mitandaoni, wafanye kitu wa trend mitandaoni, lakini sio kwa muonekano. Maybe naweza kukwambia msanii ambaye anajipata, Jux anajipata, anajua nini maana branding. Kwa sababu kusema msanii ambaye anakuja kwa nyayo za kumfikia nyayo za Diamond kwa ajili ya kulinda brand yake, wasanii wengi Nasibu kutoka ni agharabu sana. Nasibu eti atoke umuone sijui baa, sijui umuone leo ipo huku, ipo Sinza, sijui duka hili ananunua nguo, mara sijui umuone ipo Kidimbwi, mara sijui umuone sijui kasino gani. Mwiko kwake. Yaani yeye ana hamu ya kuenjoy na watu wake, basi ataandaa vigoma vya Kiswahili. Leo jamani, nyama choma nini, mje pale muenjoy, mcheze mziki, mfurahi. Lakini ni wapi? Ndani kwake na watu wake wanaomzunguka, sio watu wengine. Hapo ndo mtamuona, sababu kuna makamera na nini. Lakini tofauti na hapo, bora akae ndani aweke muziki wake vizuri, basi ametoka. Unajua kuna event kaalikwa ama ya kwake mwenyewe inamuhusu na muingizia pesa, na hatoki kama sehemu ambayo haina manufaa mangamngam. Sehemu ambayo haina mangamngam, event ambayo haina mangamngam, yule bwana haendi.
Sasa Manara alienda juzi, alilipo.
Haimuingizii. Maana ndugu, hata mikwangu kwenye event zangu anakujaga. Shughuli zangu anakujaga. Watu wake wa karibu. Katoka kushuti, yupo kwa Manara.
Alitoka kushuti pale.
Katoka kushuti, kaingia kwa Manara.
Ndio maana zile nywele zile.
Kaingia kwa Manara. Basi.
Ile sio kuja kwa magana minywele hiyo.
Hatari, internet sasa hivi tunapiga tu za mbele. Hataki za Tanzania tushachoka. Ni mbele mbele, tunakomana mbele.
Vipi kwa jina la Sheikh Mansuri linaendana na yeye na unaona linamfaa?
Linamfaa sana. Unajua ukishaitwa Sheikh, Waarabu zetu wana mangamngamu yawepo. Umeona neno Sheikh?
Huwezi kuitwa Sheikh kama una mangamang'amu.
Kama mangamngamu huna huwezi kuitwa Sheikh wewe kibakubaku.
Unaitwa nani? Kama una mangamang'amu unaitwa nani?
Wewe Sheikh kibakubaku. Mangamngamu akwepo wewe vaa vyovyote vile wewe Sheikh. Ukiwa na mangamngamu wewe Sheikh. Umeelewa vizuri? GSM Sheikh. Umeelewa vizuri? Mo Sheikh. Ba ya Sheikh. Umeelewa vizuri? Tena sio Sheikh, Sheikh. Sheikh Mansur. Sheikh. Hao wengine wote vibakubaku.
Mashehe ni watu gani?
Wenye mangamngamu, mangamngamu maokoto. Wanaotoa maokoto wale ndio masheikh.
Hiyo style mpya Juma.
Ndio. Ndio hivyo.
Okay Juma, tuingie kwenye kipindi cha Mashamsham. Juma, Imekuwa na chachu kinafuatiliwa sana kipindi cha Mangamngam Juma.
Asante sana.
Nini ambacho nyinyi mmeboresha kwenye kipindi chenu na kuonekana kama vipindi vile vya asubuhi asubuhi saa 5 saa 6 ndio vipindi ambao ni pendwa?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi ni makubwa, watu wanatupenda sana kwa sababu tunaangalia hata katika watu ambao wanatufuatilia kwenye kipindi cha Mashamsham idadi inazidi kuongezeka kila inapoitwa leo. Umenielewa vizuri? Moja ni kipindi cha Kiswahili. Sisi tumebezi sana kwa Waswahili. Ni kipindi ambacho pia tunaelimisha jamii, tunafundisha, tunaburudisha pia. Msimu mpya wa Mashamsham, sisi msimu sio mpaka tu stop kufanya kazi. Sisi tunafanya kazi lakini tunauandaa msimu mpya ambao tutalenga jamii sana. Tutaigusa jamii sana, kutoa tuseme niweke kauli gani ambayo itakuwa nzuri, kutoa kuwafikia, tuseme tunawafikia sana jamii. Yes, kipindi cha Mashamsham. So tunawashukuru wasikilizaji wa Mashamsham, waendelee kutufuatilia. Yajayo yanafurahisha, tofauti na kile ambacho wamekizoea. Labda amezoea Dida ataingia pale atachamba, atafanya nini, mimi nitatoa umbea, Idris atatoa ngendembwe kuhusu jamii, lakini tunakuja kivingine sasa hivi watashangaa.
Sawa. Moja ya skendo ambayo ipo kwenye Mashamsham ni sasa kuhusu wewe.
Mimi nimefanya nini tena?
Ndio nataka nikwambie sasa.
Ehe.
Niliona posti moja, utajua utakavyoijibu. Ilikuwa ni kuhusu Mange.
Mange Kimambi.
Alisema wewe unaiba story kwake, alafu unaenda kuzitumia kwenye kipindi mpaka akamtagi bosi wako kwamba waambie Juma, Dida, Swi na nani waache kuiba story kwenye nani yake ya Mange, alafu wailete kwenye kipindi chao, akaponda sana. Ile uliiona hukuiona?
Nimeiona na watu wengi walinitumia. Labda nisijibu kwa kupaniki, labda kwa sababu huyo mtu sipatani naye ama vipi. Acha nijibu sasa vile ninavyotakiwa kujibu kiprofessional. Umbea haunaga mwenyewe. Umeelewa vizuri? Umbea umeanza muda mrefu na sikuanza jana wala juzi. Umbea nimeanza kitambo toka enzi za kina Mati kiboko yao, usipojipanga nitakupanga. Mimi nilikuwa timu Kiba. Umbea nilianzia huko. Umeelewa vizuri? Nilikuwepo huko, kwa hiyo mpaka nafika huku mimi sijaanza jana. Labda hawa ambao sasa hivi ndio wameshikashika ma smartphone na nini, watu wanabambazuka, ndio naona labda mimi mgeni.
Hebu kabla hujaendelea, ulikuwa timu Kiba na timu Diamond ulikuwepo?
Yeah? No. Kabla hata ile Diamond hajaanza mimi nilikuwa timu Kiba, nasoma nakimbia nipo Kariakoo. Yani ile namshabikia Kiba kindakindaki enzi hizo, Diamond bado.
Okay, baada ya Diamond.
Unajua mimi napendaga swaga. Nilivyoonaga hivi Diamond anaanza nenda kamwambie sio ana swaga nini. Nikahamisha upepo, nikasema msanii kapoza, ngoja kwanza nihamie huku. Kwa hiyo mpaka leo hii namshukuru Mwenyezi Mungu, labda ndio ilikuwa ndio njia yangu ya kutusua kuwepo na Diamond.
Okay, sawa. Tuendelee na ile swali.
Kwa hiyo umbea, anayekuja anayesema umeniibia umbea. Hata sisi ambao tupo kwenye mitandao ya kijamii huwa tunaibiana content. Umeelewa vizuri? Wewe umeposti, nimependa, nimechukua mimi, mchawi caption. Wewe una caption yako, una udambu wako na mimi nina udambu yangu. Umeelewa vizuri? Ili mradi tu ujumbe ule na story ile iwafikie wambea kwa njia ile wao watakavyoipokea. Hakunaga cha mwenyewe. Alafu ukisema mtu anakuja eti anasema eti oh kanibia content, no, hakunaga cha kuibia content. Content hainaga mwenyewe. Umbea unautoa wewe na mimi nautoa, lakini wewe unaufikishaje na mimi naufikishaje kwa jamii?
Okay, sawa.
Ni vya kawaida tu.
Kwa maana hiyo kweli kuna vitu navichukua kwake.
Sijawahi kuchukua. Kwanza mimi hata kuchukua simu yangu sina app yake. Naangalia kitu gani? Mimi sitaki kulishwa matango poli. Mimi si mbea wa kweli anunui umbea. Umbea wa kweli sisi tunaletewaga umbea. Bwana Juma, kuna umbea fulani 1 2 3 luka nao. Umbea unanunaje umbea? Hujiamini. Ndio maana mwisho wa siku anakupa stori za uongo. Unamuongelea mtu story ya uongo mwisho wa siku.
Story gani ilikuuma kutoka kwake?
Sinaga mimi story, mimi ni mume story ya Mange. Sinaga mpaka leo singola nikishapungua mwili. Maisha yangu yanaendelea alhamdulillah. Sinaga kinachoduma kwa sababu nishamjua ni mtu aina gani. Na yeye anatafuta riziki kama mimi ninavyotafuta riziki, kwa sababu mimi ukiniongelea mimi napenda. Mimi napenda uniongelee kwa sababu pia unaniongezea idadi ya matangazo. Maisha yangu yanaenda. Kwa hiyo yeye pia ukimuongelea unamuongezea labda vile anavyonunua habari kutoka kwa watu, unamuongezea pesa kupitia app yake. Kwa hiyo kila mtu ana tekniki zake katika biashara. Ndio maana umbea hauna kikomo. Labda nimwambie tu umbea hauna kikomo, umbea ni wa kila mtu. Ujanja ni caption yako jinsi unavyoelezea umbea. Enough and enough.
Sasa yeye anasema kwamba nyinyi mnavitumia kwenye vipindi.
Hatujatumia sisi, tulianza sisi ile story. Ingekuwa ni hivyo basi angekuja Bona TV kulalamika. Ile story imetokea kwa Bona TV. Angekuja Bona TV kulalamika.
Ile story ni ya kila mtu. Umbea hauna mwenyewe. Shehe, iwe kwenye redio, iwe kwenye simu, iwe kwenye nini, umbea hauna mwenyewe. Ili mradi watu wanataka radha, kwa sababu hata ukiangalia wasikilizaji YouTube, wanakwambia eti Juma, issue ya labda mfano Nandy na gari ile Range imekuwaje? Wanataka labda mimi najua kwa utashi wangu na ujua mimi, na yeye kajua kwa utashi na ujua yeye. Kwa hiyo labda mimi ninachowafikishia mimi kinaweza kikawa kweli au bora, ama nitakuwa nimewadanganya, yeye ndio yuko sahihi. Kwa hiyo umbea hauna mwenyewe.
Okay, sawa. Juzi aliposti issue ya kwamba Zuchu amevunja ma TV na nini kwa Diamond na daiwa karibia milioni 100 na vitu, akaambiwa hizo mali ni za Wasafi na vitu kama hivyo. Baada ya kuona ile issue na we hali ya kuwa ulikuwa unajua ukweli, kwa sababu nimeona interview yako. Ukweli ulikuwa unajua. Ulijisikiaje na unamjua kabisa ni mtu ambaye anategemewa na watu?
Nacheka kwa sababu pia nisingeweza kunini, kwa sababu yeye pia ni mfanya biashara. Ni sawa sawa na magazeti labda ya Ijumaa ama Ijumaa weekend, vile vichwa vya habari vinavyokuwa vinakuwa ni vichwa vya habari vya uchonganishi vyenye ushawishi, ili ukiingia kwenye story unakuta bwana ipo hivi iko hivi, ndio anakuelezea sasa. Kwa hiyo kama hujaingia kwenye story kamili, upo juu pale, kichwa cha habari kinaweza kukufanya uwe zuzu. Umeelewa vizuri?
Kawehuka.
Yes. Kama unajua wewe ni mtoa habari kwa utashi ambao unasema naaminisha Watanzania waniamini, subiri upate video, subiri upate evidence, upate video kweli, labda Zuchu kafanya hivi, Zuchu kafanya hivi, video hii hapa, kavunja, hajavunja, kafanya nini, weka pale Watanzania waone. Lakini unapowaandikia tu bwana, Zuchu kafanya hivi, kafanya hivi, si kila mtu hata mimi naweza kutungia bwana.
Unaweza kutunga.
Mwandishi wa sababu la okay. Mimi sometimes najichamba mwenyewe, nakosa content, najiweka picha yangu pale, najilalua, na waburudisha watu wa enjoy wafurahi, kwa sababu ndio kitu wanachokipenda. Kwa hiyo vya kuambiwa si vizuri kuliko kuona mwenyewe. Subiri uone video kweli, Zuchu kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Okay, sawa. Jamani, mzigo wapa. Lakini ukuambiwa mimi mbona naambiwa mengi. Mimi anakujaga she na DM humu. Naambiwa sasa hivi sijui Bona kafanya hivi, Bona sijui kafanya hivi, Bona kafanya hivi. Jamani, nileteeni evidence.
Kwa nini Bona?
Si ndio nasikia huko sijui nini nani, yani Bona sijui ofisi kafunga, sijui kafanya nini. Maneno mimi ndio basi yafuatilishage maneno mengi sana.
Ni mshikaji wako Bona?
Sana dadangu yule.
Sasa wewe hujamcheki?
Na ndio maana nakwambia hivi, nikitoka hapa naenda kumfuata Bona. Nijue kulikoni, yamekusibu yapi dadangu. Nasikia mjini kuna 1 2 3 4 5. Ndio hivyo, akiniambia sawa, tunaenda nayo.
Kafunga ofisi.
Nasikia ofisi imefungwa. Sasa sina uhakika.
Okay, sawa. Juma, ukweli wa Zuchu na Diamond ukoje?
Wanapendana sana. Sana sana sana, na wale wallahi lazim katika sehemu ambazo Diamond amekanyaga pale, kakanyaga mtoto wa Kizanzibari. Kwanza saluti kubwa sana kwa watoto wa Kizanzibari. Diamond pale anaweza kaoa.
Anaweza. Huna uhakika
Anaweza kaoa kwa sababu pale akooi, ahemi, yani apindui kwa yule mtoto.
lakini
Mtoto yule amejizatiti yule mtoto.
sawa. Lakini vitu anavyoviona Diamond anakula mabusu mazito kama yale na kina Fantana kina nani, yeye anajisikiaje Zuchu?
Fantana. Kwa hali ya mapenzi sijiwezi kumuongelea mtu anajisikiaje, lakini ukiangalia kwa sababu ile ni reality show. Kama ni reality show ni ukweli.
Ukweli kabisa.
Kwa ina maana kilichoko mule ni cha ukweli. Diamond mwanaume lijali na vitu kama vile watoto wa kike wanampenda, wanamshobokea. Kwa hiyo
Ngata ngata.
Allahu Akbar, yala ya alam, yote inaweza katokea. Mradi tu Zuchu anapendwa basi avumilie yote, kwa sababu kule si hela inaingia. Zuchu anajizea kule hela inaingia, hamna neno shekhe.
Juma.
Kwa hiyo avumilie tu. Kwa ile avumilie.
Kwa nini avumilie?
Hela mangamngam. Kule si anaingia, mzee anaingiza mangamngam, ipo kazini.
Sasa lakini ndio kuzalishana hivi.
Ile kuzalishana shehe. Ungekuwa unaona unazalishwa asingeitwa, angekataa, kwani angepigwa?
Fantana anasema yeye Diamond alimwambia ana mwanamke. Ana mwanamke. Yuko single.
Nani Fantana? Fantana ile simu. Fantana.
Juma mnyosha maelezo. Kama Diamond kamwambia Fantana nipo single sina mwanamke.
Hivi alimwambia.
Vuta picha. Si Fantana kaongea kwenye interview.
Fantana naye si muongo. Unajua wanawake wanapenda kurushana roho.
Uongo gani tena?
I mean kajua kaongea mwenyewe Diamond.
Tuseme ni kweli. Tuseme ni kweli.
Kwamba nini?
Diamond kamwambia sina mwanamke.
Diamond roho yake Zuchu, hawezi kuachana na Zuchu, mtoto wa Kizanzibari.
No, tufanye ni kweli Diamond kamwambia Fantana ni kweli sina mwanamke. Unahisi picha ikoje kwa Zuchu?
Kwamba ana mwanamke labda kwa wakati.
Zuchu ikoje kwa Zuchu picha, yani kwamba jamaa kanikataa.
Picha ya Zuchu. Jamaa kamkanikataa. Ndio kama umekataliwa tena ndio ushakataliwa tena, ndio dunia ilivyo mdogo wangu.
Akirudi
Wewe unahisi Zuchu anaweza kuhandle mikiki mikiki ya Diamond?
anaweza. Unajua Zuchu mpaka anaingia yupo na Diamond, ina maana kashajivisha mabomu. Anajua kabisa kuna vyuma vimetoka, kuna watu wenye majina yao wametoka pale, lakini Zuchu mtoto, unajua nikwambie kitu kimoja. Unaweza kuwa na mwanamke mzuri, narudia tena. Mwanamke ukimuona unasema wow, mwanamke mithili ya malaika, japo sijawahi kumuona. Mwanamke unasema huyu, lakini kitu kidogo tu Sheikh kikaja kikamtolea thamani, kikaja kikamuondolea maksi zote kwa mwanaume. Heshima kwa mwanaume. Mtoto wa kike unatakiwa kuwa na heshima kwa mwanaume wako. Zuchu ana heshima. Zuchu akimwona Diamond yule, Zuchu akimwona na Diamond kazini ni bosi wangu. Diamond akiingia kwenye geti pale la Zuchu ama nyumbani kwake, huyu ni mwanamke wangu. Zuchu anapiga goti, anampa maji mume.
Anampigia magoti.
Anampigia. Mimi siku nikabenga, huyu kalogwa au? Hapana.
Piga magoti.
Kwa macho yangu Zuchu anapiga goti, karibu baby. Sio mume, anakwambia huyu bado hajanioa, hajanichumbia, huyu ni baby. Karibu baby, anapiga goti. Zuchu aenda kupika si vipopo vile vya Kizanzibari, si nini, anamletea na karanga, anamwekea pale, anamwasha TV, bwana yule anaangalia movie, anacheka cheka tu. Zula bwana. Zula. Zula utaniua Zula. Sasa ogopa ufike stage ya kusema fulani utaniua. Wewe ndio mfikia hatua ya mwisho kwamba wewe maji yashafika shingoni. Zula utaniua jamani. Nitakuja kunenepa bwana. Ngoja nifanye gym kidogo. Utaniua kwa misotojo. Zuchu mtaalamu wa jiko, mtundu wa sawa mashallah.
Lakini Juma, wewe wanawake wote wa Diamond waga unaendaga upande huko.
Mimi
Wewe utakuja kumkataa Zuchu wewe.
siwezi. Zuchu ni mdogo wangu. Zuchu mimi nasoma Bakili Muluzi, nimesoma naye kwanza. Hii nakupa exclusive.
Wewe umesoma na Zuchu?
Bakili Muluzi shule marehemu Captain Komba. Nimesoma na Zuchu. Zuchu mimi nipo form 2, Zuchu ndo analetwa na mamake Bi Khadija Kopa akiwa na mtoto wa marehemu Omari Kopa wadogo. Zuchu yupo darasa la 4 na mtoto yule wa Omari Kopa marehemu alikuwa ndo chekechea.
Mke wa Mbagile ni?
Mke wa Mbagile baba yake sasa mzazi Captain Komba.
Ndo.
Ndio hiyo shule yao pale na Mbweni. Bakili Muluzi. Tumesoma pale, nimemalizia pale form 4.
Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka 2000 na ngapi? Sijui na 4, sijui na ngapi, sikumbuki. Babanga angalege vyetu.
Babu umekula chumvi.
Mimi mkubwa wewe. Mimi age is going.
Sasa aje?
Is going. Kwa nini nikatae? Age is going. Mimi nasibu mdogo wangu jue. Nimempita mwaka mmoja.
Okay.
Mimi na Romi sawa. Wema, mimi, Romi mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
88.
Zuchu naye kumbe kaenda.
Zuchu mdogo. Zuchu nadhani mkubwa. Zuchu mdogo. Mimi ni form 2, yeye ipo darasa la 4 ndo anaingizwa pale, sio alitoka si shule gani ndo anaingia pale. Kwa hiyo Zuchu mdogo, Zuchu sio mkubwa. Mimi namjua, namuona hivi. Anatuimbia imbia pale, anatusomea dua. Alikuwa anasoma sana dua, kasoma sana mambo madrasa. Yeye siku tukiingia prep ile, anatusomea dua, anatusomea dua, anatusomea dua, ndo tunaingia vyumbani sasa kulala mabwenini. Waislamu huku, Wakristo huku. Kwa hiyo sisi Zuchu ndio anatusomea sisi dua. Kadogo, kadogo kweli kweli. Kebamba, keusi.
Na hukujua kama utakuja kuonana naye.
Sikufahamu. Ila alikuwa anapenda sana kuimba imba mambo haya kama ngonjera ngonjera za shule. Sisi tukitaka kufunga shule ndio anatuimbia ngonjera pale na wenzi.
Kwa asili yake ni msanii.
Yaani anapenda mziki. Kwao wanapenda mziki sana.
Okay. Sawa, Juma. Tukiacha mambo ya Zuchu, tuje kwa si ndo unamuita mkwe wako, si ndo bibi wako nani huyo?
Nani?
Paula nani unamuita?
Anko.
Anko.
Anko wa taifa, anko wa taifa.
Imekuwaje tena yeye?
Kuhusu nini yani?
Na Vivan Boy. A boy from Green City.
Ndio shughuli Marigea wameshaachana vya kuachana. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yeye Arabi, alhamdulillah bila amini. Huyu Rayvanny alikuwa anamzuzua anko wangu, bora alivyorudi kwa huyo mzazi mwenzie na maisha sasa hivi anko wangu mimi ndio nimemweka Mario pale. Nimesema Mario ishi hapa, pumzika hapa.
Kwa nini wewe mweke Mario?
Kwa sababu wanaendana wadogo, wadogo. Unajua Rayvanny umri umeenda sana. Umri mkubwa sana yule. Kwa hiyo alikuwa anataka, unajua angalia kapo ya Mario na Paula wanavyoendana, watoto wana swag, wakitoka wanaonekana. Umeelewa vizuri? Sio mambo ya oh my God, I can't do that.
You can't speak that.
Yeah, ananivuruga.
Sasa alikuwa na mwasema alikuwa anamfanyaje Paula? Rayvanny?
Alikuwa anafanya kama mtu mzima. Yes, anapenda mambo ya kupikwa pikiwa, mambo ya wife material. Sasa yule binti ana muda wa kupika anatolewa wapi? Yule mtu wa swag. Tutoke tupendeze, tukafanye photoshoot, tufanye nini, mtu wa swag. Sasa unamwambia nani akae na mzazi mwenzie ukampikie maharage ya nazi, vitunguu saumu vilivyoungua, basi maisha yaendelee. Anataka wa kupikiwa Shishi Food anafanya nini?
Hajui kupika.
Ah. Katoni riziki kwa kina Shishi Food ya Shebueti.
Lakini ulipoona wanajibishana wewe ulijisikiaje kama anko wako?
Na mimi ndio nilikuwa mwandishi kwa Paula. Wakati ule msongamano unaendelea, mimi ndio nilikuwa mwandishi.
Wewe ulikuwa nani?
Mpaka kaja kupolwa simu na Marioo. Nikaona anapotezea muda, mimi mambo napenda mtandaoni. Mimi nikamwambia wewe yanko lete simu hapa. Kaka akaandika kule, niambia hivi alifanya nini? Kule Bagamoyo aliletwa, tulimleta kule, alikuja mwenyewe alipiga simu, aliomba kusuti. Sasa kwa nini lete simu? Alileta. Huko anampikia Marioo, anamtengenezea mayai. Nikamwambia wewe lete simu. Tupo jikoni hapo kwa Marioo. Kacha kacha. Babako mtu mzima, mimi mwenye mvi za pua, anamwambia nipo hapa, nipo busy, nabishana. Anajua Paula kumbe mimi chuma ndo nilikuwa naandika natuma message. Ndio.
Sasa kwa nini ulikuwa unafanya hivyo?
Sasa unajua yule mpole alikuwa hataki mambo haya ya Faima alikuwa anataka awe mshindi. Sasa hajui yule alitakiwa afanye vipi. Mimi namshauri kitu kimoja. Nampenda sana lakini namshauri kitu kimoja. Ile situation alitakiwa amuulize mume wake. Bwana, eti mume wake mzazi mwenzie. Bwana, wewe Bagamoyo ulienda kufanya nini? Kama walikupigia simu, kama unavyosema wamekupigia simu, ulienda kufanya nini? Si kuna yes or no. Ni sitaki kwenda. Kwani wangekupiga? Sasa
Kwa Rayvanny alienda baada ya kurudiana na mwanamke wake.
ndio juzi tu mwezi wa 3 pale kwa shauriana naye.
Sasa na Maria ilikuwaje? Mbona kwenye ile clip wanaonyesha kama bado wako kwenye mahusiano?
Pale mahusiano wale wakionana wenzo wanatabasamu zao zile za bashasha. Wanatabasamu huku wanagombana, lakini wakionana wanatabasamu zao za bashasha. Kwa hiyo yani pale mimi naingia na kutoka, naingia na kutoka, naingia na kutoka. Kwa hiyo nipo katikati dilema. Simalizi maneno kwa Rayvanny na Paula. Simalizi swaiba yangu Marioo. Binti Bikra Wasafi nzima. Fanya wewe Bikra, nini unakaa nayo saizi wewe binti wewe? Mambo ya bikra nini ashapitwa na wakati. Binti mzuri, una nyama nyingi, unakaa unaitunza bikra, unamtunzia nani wewe? Wanaume wenyewe Dar es Salaam baki sita. Shughuli zako.
Sita gani? Kwa sisi wanaume.
Wanaume tubaki sita tu mimi.
Au kwenye sita ni mimi pia.
We upo. Sinajua najua ngo zako nazijua mdogo wangu.
Engo gani?
Una balaa wewe. Najua. Manunua wema kasome wewe. Oh la la.
Okay, Juma, kwa hiyo sasa imekuja kuibua na Mange tena. Sio tu Mange, watu wamezungumza wengi kwamba Diamond alishawahi kutembea na Paula kipindi kile anaenda kuzinduliwa duka lake lile Mlimani City pale. Ndio alikuwa kwenye mahusiano na Paula wakati pia yuko na Rayvanny.
Huyu Paula tangia amepata ustaa basi anasingiziwa kila mtu. Mara Paula toa sijui mabantu, sijui nani nani mabantu, mara sijui Paula Diamond, mara sijui Paula. Yaani Paula kasingiziwa na kila mtu. Ukishakuwa mzuri tu, she ukiwa na dada mzuri, basi kila mwanaume atapewa. Sio tu maarufu, hata mtaani utaambiwa katembea na Asumani muuza maji, Abdalla muuza genge, sijui Ochu muuza bucha. Kwa hiyo ni vya kawaida. Kwa Paula sasa hivi gunia la misumari alibebe, atasingiziwa kila mtu. Diamond alikuwa mshikaji wake, wanaheshimiana kwa sababu ya Rayvanny. Na Diamond angetaka kutembea na Paula, tuseme kwamba asingeshindwa na unamjua ni mtu wa Paula ukimuona kama lijini. Yule ndo Tanzania sweetheart sasa hivi. Bila kumuongelea yule mambo yaendi. Tanzania sweetheart Paula. Sasa kwa sasa hivi ukimtoa Wema Sepetu, Wema Sepetu sasa hivi ni mstaafu. Wema Tanzania sweetheart tunamtoa, ile taji ile kavishwa Tanzania wamemvisha Paula. Umeona, kwa Paula ndo amechukua kijiti cha Wema Sepetu.
Wanasema kwamba atachukua tabia za mama yake.
Tabia za mamake zipoje? Unajua Tanzania wanaonaga hakuna Kajala hajawahi kujiuza.
Sema si kujiuza, kufanya nini, kudanga.
Wanamnukuu mtu vibaya. Kuna watu wanafanya matendo mabaya, machafu. Kwa nini? Alafu mimi nataka kuulizaga swali. Watanzania wanaonaga uchafu, labda tuseme wanachokifanya Paula na mama yake labda ndio uchafu sana, kwa sababu ameachana na watu ambao wale wanaozungumza walikuwa wanatamani, mbona alivyokuwaga na hamu walikuwa wanasema wow good couple Paula jamani, nani Kajala jamani, masifa kede kede. Paula alivyokuwa na Rayvanny, mmependezana jamani, nyinyi mmependezana. Lakini Paula ipo na Marioo sasa hivi ndo kawa mbaya, muhuni yeye, mchafu yeye.
Ndio washauri na sando wanatokea sasa hivi, mtoto ana maadili, lakini kula alipokuwa walikuwa wanasifia, wanapenda. Alivyokuwa na yule Hamo, Kajala mzuri, Kajala umependana naye, Kajala pepepe. Sasa hivi kaachana na Hamo kwa sababu ndo anampenda. Basi ambaye tuache maneno, tuwe na msimamo. Kuna watu wanafanya vitendo vibaya hawatazamiki usoni. Sasa sikisubiri nikuulize swali. Sijui utaliwekaje ama utaliweka kwenye fungu gani, sijui, I don't know. Mfano hai nakupa. Leo nataka niwaulize wa Tanzania. Wanasema Paula ana matendo mabaya, si ndio? Ambayo sisi hatuyaoni. Tunasikia tu. Anachokifanya Paula tunakiona vile photoshoot na nini na nini na nini. Na anachokifanya tuseme yule nani yule mwanamuziki anaitwa nani? Huyu mdogo mdogo anaitwa nani? Jina lake limenitoka sijui.
Fina.
No, not Fina. Fina mkubwa nani huyu?
Wa kike.
Age yake anaitwa nani huyu anaimba Vingereza sana?
Ah, nani Abi.
Abi. Sasa tofauti ni nini? Maana Abi tunaona nguo zake ndo vile, vitovu katoboa, anacheza mziki. Paula vitovu katoboa, nguo zake ndo zile. Haya, tofauti ni nini?
Sasa huyu yule si anahusishwa kabisa na mahusiano na kweli, lakini Abi nani?
Kaficha. Tuishie hapa, mwanasheria yangu mjamzito jamani. Ndio kwanza kaingia reba.
Sema tu.
Sitaki. Wewe mwanasheria yako yuai?
Yuko hai?
Wengine sitaki kuwazungumzia, waache zao.
Sasa Juma wewe si mbea.
Wewe mimi nishakwambia hivyo, chunguzeni wenyewe mtajua. Wewe kuna usichokijua kitu gani? Usichokijua wewe kitu gani?
Kwa yuko na nani?
Usichokijua wewe kitu gani dunia hii?
Sijui yuko na nani.
Sina mimi sijui.
Sasa niambie Juma.
Usitafute za usitafute za mwanasheria yangu mjamzito ipo leba sasa hivi anahangaikia maisha yake.
Abi James. Sasa yeye ni star. Ah no, yeye ni star. Yeye ni star.
Ndio ni star.
Tumzungumzie kidogo.
Yeye atakubali. Wanamzunguka atakubali.
Kwa hiyo yuko kwenye dimbo la mahaba Zuchu.
Juma koma mdomo. Sitaki kabisa.
Lakini sasa bado katoto kidogo kale.
Mdogo, mdogo. Sasa mwana mdogo. Mdogo.
Sasa okay, niulize swali hapo. Unahisi kwa nini Paula alihusishwa na Diamond na kuna mastaa wengi ambao karibu na Paula?
Nani?
Kwa nini alihusishwa na Diamond?
Kwa sababu ni hiyo kuhusishwa. Mbona Diamond anahusishwa na kila mwanamke anahusishwa naye. Kila mwanamke anapewa Diamond, kila mwanamke anapewa Diamond. Kila mwanamke anakuja mjini Diamond katembea naye. Diamond huyo jamani, ana nguvu za shaba, aziishi. Vibaya hivyo.
Hawa anazalisha.
Hao wanazalisha dunia. Kila anayetaka mbegu basi kwa Diamond tu. Wanaume wote Dar es Salaam hawana mbegu, Diamond ana mbegu. Jamani ndio sasa na Paula basi na uzuri wake ndio hivyo. Nyota yake labda ndio imeumbwa hivyo, na nashukuru Mwenyezi Mungu aendelee kumsema vibaya kwa sababu ndio vile chachu ya kumfanya Paula aendelee kuwepo Paula, kwa sababu bila kuongelewa dunia nzima huwezi kushine.
Kabisa Juma.
Yaani bila mimi Juma nimeongelewa wewe ndio mpaka leo hii naona hapa Lokole huyu hapa, Lokole nani Lokole bila kuzungumza.
Umejipata.
Nimejipata haki ya Mungu. Na mimi nawaambia mashabiki endeleeni kunizungumzia, endeleeni kunisuza, endeleeni kunichamba. Mkiona nimepunguza nichambeni mpaka nife. Au nipate kiharusi.
Utakufa.
Yaani wao wachambe tu.
Juma, juzi tumeona sakata au saga la Bile Bar na rafiki yako Gigy Money mpaka akamtaja bosi wako na nini, mimi ndo nimeipush Wasafi hiyo, mimi ndo nimefanya nini?
Gigi. Mavi. Hapo sio safi yeye.
Si amesema pale, lakini amesema alikuwa ndo anafanya.
Sasa kapushia Wasafi kwa njia gani? Kajiongelesha. Unajua Gigi akishakuaga kwenye umati wa watu labda saloni anapendaga zile attention za kusikika labda kitu gani anasema na lopoka lopoka. Sasa yeye kaipushia Wasafi kwa kipi?
Ndio anasema.
Kama yeye kashindwa yeye na Wasafi ipi kubwa?
Ndio tuulize.
Tuanzie hapo. Yeye na Wasafi ipi kubwa?
Juma
Maana tuanzie hapo. Yeye nimwambie anapenda kataka kuongea, ameongea, hivyo.
kafanya show za Diamond bure alipwi.
Ni matakwa yake, makubaliano yake. Angesema sitaki, asingefanya. Diamond asingemshikia fimbo kumchapa, kataka mwenyewe. Ndio maana alifunga safari mpaka huko alipoenda kufanya show.
Na issue za kuhusishwa mahusiano na Diamond, jamani Diamond.
Nani?
Mpaka alitaja pale.
Sasa hayo siyajui, wanajua wenyewe kwa sababu ni washikaji wa muda mrefu. You never know kama ni yes or no, sababu Gigi mshikaji wake Diamond sana.
Inawezekana lakini.
Sijui yala ya alam huko nyuma. Inawezekana binadamu sisi mambo ya kusahau.
Ile sakata vipi na Baba Levo? Nahisi ni sahihi Baba Levo kubishana na mwanamke?
Hey, alafu subiri kwa niwaambie Watanzania kitu kimoja. Mkija kwangu sinaga vita ya mwanamke, sinaga vita ya mwanaume, sinaga vita ya kikongwe wala ajuza. Yaani vita ni vita. Eti usikae tukisema huo ni shida ya mwana dume zima na ndevu zako kagombana na mwanamke. Hapa vita ni vita, simwachi mtu.
Unamlipia.
Yaani wewe unizalilishe mimi kisa mwanamke. Haya, kwa nini wewe usitumie mwanamke wako wewe kufanya maendeleo yako na kuhusu wewe kuhusu mwanamke wako? Usikae. Kuna wanawake wangapi huko wanauza vitunguu, wanauza nyanya, wanafanya nini usifanye biashara zako?
Kwa hiyo mimi ndio kunichafua nikae eti oh, huyu mwanamke bwana, ngoja nimwache. We haipo kwangu. We huo sijaupata bado. We. Lakini end of the day tuliona Gigi mwenyewe aliimprove juzi. Aliongea akasema kweli hivyo una akili yako timamu unamruhusu mwanao aje kunifollow mie? Baba Levo akasema kweli, alisema mwenyewe. Aliingia live akasema.
Wewe unahisi vipi? Ni sahihi alichosema Baba Levo au
Ni sahihi, ni sahihi sana sana tena sana, kwa sababu kwa mzazi ambaye unataka mtoto wako awe na maadili mema unaangalia na vitu vya kumwambia. Umeelewa vizuri? Kwanza kwa wazazi wote, sio mzazi, sio kwa ajili ya Gigi tu. Umeelewa vizuri? Mzazi ambaye una akili zako timamu, huwezi kumwachia mtoto wako smartphone. Umeelewa vizuri? Huwezi kumwachia mtoto wako smartphone.
smartphone
Na kama unampa, kwa sababu sasa hivi si utandawazi, anaweza pia akatumia smartphone kwa ajili ya kujifunza vitu kadha wa kadha.
akaingia kwa Gigi?
Akiingia kwa Gigi ndo kataka mwenyewe.
Ila sasa unaonaje?
Ni sio sawa, sio sawa.
Ila je, kwako sasa wewe mbea.
Mzazi, mtoto aingie kwangu mie?
Wewe mbea mtoto wa wewe.
Aingie tu, kwa sababu mtoto masomo amemchanganya, anataka burudani, kwangu aingie tu, aingie tu, aingie tu. Kwani mimi nakaa unakaa
Mzazi kumwambia mtoto wake nenda kamfalie Juma Lokole.
Tena mimi nashukuru Mwenyezi Mungu napendwa na watoto sana kwa sababu maybe kwa sababu ya kipindi changu cha ICU. Unajua kipindi cha ICU kinaangaliwa sana watoto na wamama na baadhi ya wababa. Kwa hiyo nikipitaga hivi Mlimani City muda mwingine najipitishaga tu, nasema ngoja nikapime mizani. Unajua lazima ujipime jina lako limefikia wapi. Kama limelegalega utafute mganga vizuri akuboost. Basi napitaga pale Mlimani City tap tap. Naona watoto mama mama mami mami, tena sio kwa Kiswahili. Mami Uncle J. Na mimi nasema yeah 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 got you, kama ndo kuna miwani. Yeah yeah come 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 come. Lazima ujipime kidogo. Kwenye umati wa watu je, unaitwa?
Sasa ile Juma, ile issue ya ICU umenikumbusha jambo. ICU ile ya Fahima na Kalisa, mbona ya moto sana ile?
Ile ya moto, lakini sasa hivi nasikia imefika kwenye vyombo vya sheria. So singeweza kuizungumzia sana. Ile sipende.
Lakini kama ni kweli.
Kama ni kweli sasa si makubaliano yao wenyewe. Kutoka. Nitolee niweke hapo. Sasa kalibabue.
Ni mzee.
Ulishawahi kuendesha range? Ushawahi kuendesha range?
Yaani kwa heshima tumesubiri mpaka
Hujawahi? Hujawahi? Basi ngoja kwanza. Utaweza kuligonga na maliza hivi.
Nimetoa ile V8 bwana Bazana Simu.
Sasa vieti wewe Toyota ile.
Hizi ni dread.
Joeboy, Joeboy, Joeboy.
Samir, tunaendelea, tunamalizia hapa.
Kama ile.
Tumeona issue ya tunamalizia hii ya mwisho hii. Maana wewe tukianza kuongea simalizi.
Wewe umalizagi. Wewe umalizi. Nakujua tumalize ya mwisho kweli.
Sawa. Sawa. Nimeona swala la Nifa na Diarra wa Yanga.
Nifa anajua kujiongeza ehe.
Hivi vipi?
Kimasiala masiala. Mimi si ndombea. Nifa kachukulia masiara, lakini sio masiara vile. Nifa kamaanisha. Nifa alikuwa anatafuta upepo. Upepo wa Diarra. Nikwambie vizuri. Nikwambie sasa ule upepo. Nifa anaingia kwenye dimbwi la wacheza mpira. Ameisha. Wacheza mpira hawanaga masihara kwenye mahaba. Ameisha. Osman hana chake. Alafu sasa uzuri Diarra Muislamu, Nifa Muislamu, alafu Diarra ana mke. Umeelewa vizuri, kwa anaweza kaoa mke wa pili.
Sema ule mtoto kaingia miguu yote.
Akaingia miguu yote, ajiangalie vizuri, ajiangalie Nifa ndio wachezaji ndugu zangu wale nawajua vizuri. Kwa hiyo angalie vizuri, aingie kiustaarabu. Akiingia miguu yote ameisha. Na Nifa chizi kupenda, akipenda amependa. Kwa hiyo kama kampenda Diarra basi atulie na Diarra. Namsihi tu.
Kwa nini sasa kusikoti huko?
Nifa unajua anafanya masiara. Katika masiara mtu akimtaka mtu sana anzaga na utani utani, afu mwisho wa siku inakuwa kweli, lakini kumaanisha mpaka kwenda airport kumfuata mtu kufunga sasa. Mimi nikajua vimeisha kwenye mitandao tu, kafuata mpaka airport, kamkumbatia, kapata ujasiri, kapangua ma security, kamkumbatia. Ina maana anamaanisha moyoni mwake labda ndo mtu ambaye anafanya nini? Anampenda kila anawezeka, anamuota. Kwa hiyo Diarra, nachukua nafasi hii kumuombea nafasi dada yangu Nifa. Nifa afanye utani, Nifa atani, Nifa ni kweli anakupenda. Kwa hiyo tuliza akili jamani, mashabiki wa Yanga mpokeeni wifi yenu Nifa. Na sisi tumempokea kama kaka, kama ndugu wa Nifa, tunaomba hifadhi kutoka kwa bwana Diarra. Hivyo.
Lakini jana Diarra kaja akapewa mkwanja na Simba.
Kapewa.
Kiatu kimetrend kile.
Watanzania wa shamba, kile kiatu kimepigwa picha vibaya. Kiatu kile bei wewe. Kile OG kile.
Umekiona kile?
Nimekiona OG. Si wakati anaingia tulikuwepo hapa ofisini. OG kabisa, kiatu kizuri kisafi. Mpaka Simba mwenyewe kashangaa akasema Watanzania bado sana. Tumechelewa sana.
Kile ni mdundo kile.
Kile juu kilivyokuwa stone zake kama nini, picha ilivyopigwa tu ndio labda ilipigwa vibaya.
Samiri, umeona kiatu cha Juma?
Ngapi Juma?
Hii hiyo G nimeletewa zawadi.
Ngapi?
Yaani nimeletewa zawadi Dubai.
Okay. Yenyewe hiyo.
Sivagi midosho mimi, mwiko kabisa. Sitaki.
Kabisa. Juma.
Nimejipata.
Juma, nashukuru tumepiga story leo ndugu yangu. Mbili tatu sio nyingi sana leo tumeishia katikati. Hatujaridhika kwa sababu mimi najua nikikutana na Juma na masaa matatu. Haya natosha leo. Niko na ndugu yangu my brother Juma.
Thank you so much.
Yeah, we have a good time bro.
Thank you.
Shout out.